Kuna Happy Charles Mbele. Happy Charles Mbele yuko wapi? Happy Charles Mbele anasema anaomba msaada. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisaidie ili niweze kupewa mtoto wangu mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 2 tu aliyechukuliwa kwa nguvu na baba yake Mhandisi Kevin Mlanga wa Tanga. Hivi kabla hata hajasema, Mheshimiwa Naibu Waziri, tunajua wewe ni mwanasheria na ni mpiganiaji wa haki za watoto na kina mama. Hebu tuambie sheria inasemaje? Huyu mtoto wa mwaka 1 baba anamchukua. Huu mkoa gani ambao akina baba wana maziwa ya kunyonyesha? Hebu tuambie sheria inasemaje? Sogea tu pale.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, sheria ya ulinzi wa mtoto inasema mtoto atakaa na mama yake mpaka afikishe miaka 7, na mazingira pekee ambayo anaweza kanyang'anywa ni pale ambapo mama amethibitika kwamba hana uwezo wa kumlea mtoto kwa sababu za kiafya, kiakili na kimaadili. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hebu mama yetu tuambie, madaktari walikuona na tatizo la kumlea mtoto?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, shikamoo.
Marahaba, jambo. Kama umekumbuka hata kunisalimia, tunaona kabisa uko vizuri. Hebu tuambie mama yetu.
Kwa majina naitwa Happy Charles Mbele, ni mkazi wa Iringa. Na hii kero ambayo huyo mwanaume niliozaa naye ni kiongozi wa mkuu wa mkoa wa Tanga. Nilipopata mimba mara kwanza alikataa. Alipokataa inabidi nirudi kijijini huko Iringa. Huko Tanga nienda kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Baada ya kumaliza chuo nikawa najitafuta. Alipokataa nikarudi. Mimba ilikuwa na miezi 4. Niliporudi wazazi wangu wakanipokea japo kwa shingo upande kwa sababu nilikuwa bado naendelea na masomo ya chuo. Kalele mimba mpaka akuta kujifungua. Nilipojifungua akanilagai, njoo nitakuoa niletee huyo mtoto. Nikakubali na zile lagai zake. Nilipofika kule akawa ananipa matukio, ananipiga matukio mbalimbali, ananipiga hadi video zipo, ananipiga, ananiumiza. Kuna siku alinipiga mpaka nikapoteza fahamu. Nilipozinduka nikuta nipo hospitali pamoja na marafiki zangu, ndo akanieleza. Baada ya hapo sikutaka kusikia kitu chochote, nilikuwa nahitaji kujua mtoto wangu yuko wapi. Nikamfuata nikamuuliza mtoto wangu yuko wapi? Akaniambia hivi, siwezi nikakupa mtoto, umenitelekezea mtoto. Nikasema nimekutekelezea kivipi? Nikaenda afisa ustawi wa jamii nikaeleza. Nilipoeleza akaitwa mzazi mwenzangu. Alipoitwa akaambiwa nikabidhi mtoto, akakataa. Akasema hata uende sehemu yoyote siwezi kufanya chochote kwa sababu mimi ni kiongozi, hata hivyo babangu ni mwanasheria mstaafu, kwa hiyo hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo nilikuwa sina nguvu kwa sababu kule naenda kujitafuta, sina ndugu, sina mtu yote anayenisaidia. Inabidi nirudi huku kijijini. Niliporudi nikawaeleza ndugu zangu. Ndugu zangu nao wakawa hawana majibu kwa sababu kila wiki nilikuwa naenda namuona mtoto, natoka huku Iringa mpaka Tanga, naenda namwangalia mtoto ili ajaribu kuwa karibu na mimi. Kila wiki naondoka naenda Tanga narudi, namwambia naomba unipe mtoto wangu, ananikatalia. Hata niseme nimekuja kumsalimia mtoto bado napewa yale masharti. Sina yani sipewi ule upendo na mtoto wangu. Anakuwa ananipa masharti magumu, ananifungia mlango huku na huku kwamba utamwangalia mtoto akishasinzia tu utaondoka. Yaani inakuwa ni kama ananinyanyasa na mtoto wangu. Nikamuuliza, unasema babako ni mwanasheria, kuna sheria ipi inayosema kwamba mtoto anakaa anachukuliwa na baba yake kwa miaka hiyo ambayo alikuwa nayo? Ndio hivyo mheshimiwa.
Haya.
Afisa ustawi wa jamii, hebu njoo tuelezee utaratibu. Afisa ustawi wa jamii wa mkoa, wilaya, hebu tuambie utaratibu jambo hili.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nashangaza hili swala kwa huyu mama kunyanyasika namna hii. Kama alivyosema naibu waziri hapo, mtoto yeyote ambaye yuko chini ya miaka 7 ana wajibu kukaa na mama yake mzazi. Japo pale kwenye kifungu cha 26 B, C na D ameeleza mazingira ambayo mama atanyang'anywa huyo mtoto. Lakini atanyang'anywa kama ustawi wa jamii atathibitisha kwamba mama hana uwezo huo, akishirikiana na idara ya afya kwa maana ya daktari. Sasa huyu mtoto anaonekana baba kamchukua kwa nguvu na mama hana shida yoyote. Kwa hiyo hili ni swala la kushughulikia kisheria, tunaomba tulichukue tufanye nalo kazi, mama apate haki yake. Na sio haki ya mama tu, hata yule mtoto anakosa haki ya kukua katika mazingira salama ambayo mtoto atakuwa vizuri. Kwa hiyo niombe huyu mama wa mtoto tushirikiane na ustawi wa jamii hapa, sisi tunawasiliana ustawi wa jamii Tanga ili baba atafutwe, na niwe jeshi la polisi litusaidie pia kushughulikia swala hili vizuri.
Asante sana, wala hata sio kisheria, itatuchelewesha. Mimi nina dawa ya kuwatia adabu wasio na adabu hao. Katibu, mpatie milioni 1 ya nauli huyu mama. Kesho aondoke kwenda Tanga. Aondoke kwenda Tanga na afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii. Mkifika pale Tanga, fikieni kwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mpigie mkuu wa mkoa wa Tanga, mwambie atapokea hawa wageni, muunganishe nao. Kesho Jumatatu anakofika Tanga, mkuu wa mkoa awe na yule muhusika huyu anayemtaja. Ndiyo ni damu yake, lakini lazima aheshimu sheria za nchi. Ndiyo. Lazima aheshimu sheria za nchi. Haya mambo mengine haya tunapitiliza tu. Binadamu tumepewa akili ya unafanyaje hivi vitu vingine hivi? Sasa na hapa tunaambiwa kwanza alikataa mimba. Sasa mtoto angekufa kwa stress ndani ya tumbo la mamake.